Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So one among the trending things huko mitandaoni ni swala zima la Diamond Platnumz huko Nigeria katika harusi ya Juma Jux na Priscilla. Sasa tumeweza kushuhudia mambo yameweza kwenda vizuri kabisa. Actually, congrats to Tanzania, tumeweza kuwakilisha nchi yetu vyema kabisa. Lakini kubwa zaidi ambalo limekuja kutikisa ni baada ya Diamond Platnumz kuonekana akiwa pamoja na mrembo Diana Eneje, hasa pale Juma Jux pamoja na Priscilla walipofunga ndoa huko Nigeria, ambapo watu hawa wawili walikuwa wasimamizi. Diamond Platnumz alikuwa ni main bridegroom na Diana alikuwa main bridesmaid. Sasa kutokana na namna ambavyo clip mbalimbali zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, zimeonyesha Diamond Platnumz namna ambavyo alikuwa anamzimikia sana mrembo huyu Diana Eneje, hasa pale ambapo Juma Jux alikuwa akimkonyeza Diamond Platnumz kuwa huyu ndo yule niliyokuambia, yule ambaye nilikuwa nakwambia. NB, ukitaka kujua zaidi, kuna clip fulani hivi ambayo imekuwa ikitrend ikionyesha jinsi ambavyo Diamond Platnumz akiwa anashtuliwa na Jux kuhusiana na huyu mrembo alivyokuwa akipita kuingia ukumbini. Sasa kutokana na Diamond Platnumz na ushawishi wake na jinsi ambavyo pia anaonekana kumwelewa sana Diana, basi pia watu mbalimbali, picha nje ambayo kila mmoja akaweza kuiona ni kwamba wanaendana sana sana sana. Sasa baada ya pale pia kuna video ambayo imesambaa ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na ukaribu sana na Diana hadi kupelekea sasa katika Instagram account ya Diana Eneje watu mbalimbali wameanza kuweka comments zao, huku wengine wakimtakia kila la heri na wakisema kabisa kwamba hakika anaendana sana na Diamond Platnumz. Lakini pia wengine wameenda mbali kabisa wakisema kwamba sasa kwa Diamond, Diana ndiyo chaguo lake, Diana Eneje ndio anayemfaa. Kwamba mjui Diana, Diana Eneje ni rafiki yake Priscilla huko Nigeria, ni one among the big girls huko Nigeria. Sasa kitendo hiki kinazidi kuleta mitazamo tofauti na watu mbalimbali wameanza kumpa pole Zuchu. Ukiangalia yeye ndio mpenzi wa Diamond ambaye tunamfahamu. Lakini kwa hali ilivyo, kwa jinsi matukio haya yalivyokwenda, hakika saa hizi tunaweza kusema penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz yani liko hatiani, hatulioni tena likiwa na uhai kutokana na mengi ambayo yameshafanyika. Kwanza kabisa kutokana na Zuchu kushindwa kwenda Nigeria wakati Diamond Platnumz akiondoka pamoja na wasanii wenzie kwenye private jet, lakini pia hata timu ambayo anafanya nao kazi, kitendo cha kumwacha Zuchu hakika kimeweza kuibua hisia nzito na kuonekana kabisa kwamba penzi hili la Zuchu na Diamond haliko tena kama lilivyokuwa mwanzoni. Lakini pia kutokana na mambo mengi yaliyofanyika hususani kwenye swala zima la fashion, kulingana na Diamond Platnumz alivyopendeza, tulitegemea hata kumwona Zuchu akimpongeza, maana tumekuwa tukiona mara nyingi sana Zuchu amekuwa akimposti Diamond Platnumz kwenye Insta story, lakini safari hii Zuchu naye kaweza kuziba masikio kabisa na kumind her own business, na kila mmoja ameendelea na shughuli zake. Sasa kwa hiki hapa ambacho kipo sasa hivi na kwa jinsi ambavyo Diamond Platnumz anavyoonekana kupigia pande kwa huyu mrembo Diana Eneje, tumeweza kuona support imekuwa kubwa sana. Hata tumeweza kuona katika account ya Wasafi ambavyo walimposti Diana. Diana alipostiwa akiwa anasema kwamba wanaume wa Kitanzania ni wazuri sana, kwamba yani they are good to date. Lakini pia tumeona watu wengi ambavyo wameweza kumpongeza Diana, na hata watu wa karibu wa Diamond Platnumz pia nao wanaonekana kuweza kumkubali Diana na kumpitisha kwamba anafaa kuwa na Diamond Platnumz. Inaonekana sasa yale mambo ambayo yalikuwa yanasemwa chini kwa chini yanaanza kuonekana kwamba saa hizi mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz yatakuwa yanapitia misukosuko kweli kweli. Hata pia kutokana na wimbo wa Diamond Platnumz ambayo inaitwa Kuna, ambayo ilitolewa siku hizi chache zilizopita, ukijaribu kuunganisha dots unaona kabisa kwamba kuna ujumbe ambao unatolewa, na mstari ambao unaonekana kutrend kwa sasa hivi katika wimbo huu wa Diamond Platnumz ni kwamba nasema hivi: wenzio wanaolewa, wewe huolewi kwa nini? Sasa watu wengi wameanza kutafsiri kwamba ujumbe huu labda moja kwa moja unaenda kwa Zuchu.
Sasa haya ndo mambo ambayo yanaendelea na mrembo Diana mpaka sasa hivi ana trend kweli kweli. Comments ni nyingi sana ambazo anazipokea katika Instagram account yake, lakini hata watu mbalimbali wanamkaribisha Tanzania, wengine wakimwambia awe makini kwa kuwa Diamond Platnumz sio muoaji kabisa. Ha? Na hata followers wake wameweza kuongezeka kwa kasi kabisa. Mara ya kwanza Diana Eneje alikuwa na followers milioni 1, lakini sasa hivi kutokana na yeye kutrend kwa siku hizi hapa, followers wameweza kuongezeka mpaka 1,100,000, meaning 100,000 hawa watakuwa ni Watanzania, watu kutoka huku kwetu, kwa jinsi ambavyo ukiangalia comments kwenye Instagram page yake ambapo watu wana like, watu wana comment na kushare video zake, basi mrembo huyu ameweza kutrend kweli kweli. Basi naenda kusoma baadhi ya comments mbalimbali ili muweze kujua jinsi ambavyo Watanzania kwanza wameweza kumpitisha na kumkubali Diana awe pamoja na Diamond Platnumz. So mmoja anasema, as a Tanzanian we love you Diana and one day you will be our in-law. Yaani huyu anamaanisha kwamba kama Mtanzania jamani, na Watanzania wote tunapenda Diana na ipo siku moja utakuwa wifi yetu. Mwingine anasema Diana, wa Tanzania tushakupenda tayari. Mwingine anasema Diamond yupo radhi avunje muungano wetu na Zanzibar. Da. Mwingine anasema marry Diamond please, he's a good caring man, he won't regret. Try to mingle. Huyu anasema kwamba Diamond, yani kwamba anamwambia Diana aweze kuolewa na Diamond, kwamba ni mwanaume mzuri, anajali sana, kwamba hatakuja kujutia. Mwingine kamtag Diamond akisema kwamba jitahidi urudi na huyu, ukimkosa bora usirudi. Mwingine anasema why Tanzania love this girl. Huyu anamaanisha kwamba kwa nini Watanzania mnampenda Diana? Mwingine ka comment Diana Platnumz. Mwingine kusema huyu tunamtaka, akamtag Diamond Platnumz. Mwingine tena akaandika ndugu zangu tizi, huyu dada si wa kubaki huko, inabidi aletwe huku Buza akakutana na watu wa vijora. Mwingine anasema hivi huyu akiwa na Diamond mbona kiki zitakuwa za kimataifa? So anyways, mnaona jinsi ambavyo Watanzania tumeweza kumkubali Diana, kwamba Diana ndio atoke na Diamond Platnumz ndio awe wifi yetu. Anyways, ukitaka kujua zaidi for more trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.